But saa hii ukiangalia vizuri saa hii federation kenye inafanya ni kufundisha tu macoach. Coach, stories za coaching course zimekuwa mingi sana kushinda vile wana tackle ball. Unapata?
Kuna shida gani pale?
Eh?
Kuna shida gani?
Yani, in short anajaribu kusema concentration ya federation imeenda sana kwa coaching courses, which is a very good thing, but for now, okay, hata wa coach, ukiwa coach, where are they going?
I think story ya coaching, ingawa watu wanaweza iona vingine saizi, lakini kwangu Sipo, lakini nitaingia.
Ulikuwa hiyo course nini?
Kuna yenye nataka kuingia. Kwangu nadhani ni long term project. Maanake game unaanza kutengenezea game wapi? Katika ukufunzi. Ukiwa na qualified coaches wenye wanafunza watoto mpira kuanzia chini, kama wanajua cha kufanya, wanaposonga juu wanapata coaches wengine wengine, hapo you are sure of having a good team. Hata ni rahisi kuintroduce style of play ya Kenya kupitia kwa coaches, sio kama hapa nyuma penye mtu unatokea tu huku na huku, unaingia grao unachukua timu, so hujui jamaa hata na coach nini. Lakini kama kuna hiyo standardization kwamba kuna coaches, inaweza kuwa kiwango kiko chini, yes, lakini kwa muda mrefu, long term, itakuwa sawa. Kwa hivyo ni juhudi ya hizi timu zetu hizi. Coach ndio hao wametrainiwa, simuandike kazi shule za upili, colleges na universities. Sasa ni juu yao kuutilize hawa coaches ambao wametrainiwa, sio tena kuanza kuandika coaches kutoka huko uzunguni na wanakuja tu the same same quality na wale ambao tuko Yeah.
Tuko nao hapa. Anyway, before kuja kwako Edgar, ratiba ya nini FKF imetoka tarehe 26, that is on 26, Bandari itakuwa imeanza imepotea.